Sawa. Mbona kama kuna kitu kipo unashindwa kunielekeza, kuna hiki na hiki.
Tatizo lako ndio hilo Jagali Jagali. Unakaba. Nimekwambia sitaki uniulize kwa nini. Mimi Tumbalingala huku mwenyeji sana, maeneo yote haya wananijua. Na huyo Nyangemba ananifahamu fika. Na mimi namjua vizuri sana. Na huyo binti unaosema unataka kupelekea barua namfahamu, na ndio maana nimecheka. Ngoja nichukue viatu nikusindikize kwa Nyangemba.
Sawa.
Maimuna, nimekuja hapa naomba msaada wako.
Niambie.
Nilikuwa na shida dada yangu, maana kakangu anaumwa sana na tumejaribu kuhangaika kila sehemu mahospitali, lakini imeshindikana. Tumeamua bora tuhamie upande wa pili, labda inaweza likamsaidia kaka yangu.
Ila nikupe pole sana kwa kuuguliwa na kaka yako. Mume wangu mimi ametoka, ameenda huko kuhangaika. Maana sasa hivi anahangaikia swala la mzee Mageto. Ametibiwa wagonjwa wengi sana, chanzo ni yeye. Na mzee Mageto ni mchawi mkubwa hapa kijijini anayejulikana. Hivyo anataka kuhakikisha akaanza kukiua kile chanzo ili watu waishi kwa huru.
Basi sawa, nakuomba dada yangu, akirudi naomba mgusie hili.
Sawa, usijali. Akirudi mimi nitakaa naye na nitazungumza naye. Atakachoniambia nitakuja kukujulisha.
Basi sawa, kwa heri.
Haya, karibu.
Mzee Kitumbi, mwenzako nachanganyikiwa kweli. Mwanangu kaja, hata hatujaongea vizuri, keshaondoka. Na kaacha ujumbe kwamba kama nataka kumuua nimfate huko huko Dar es Salaam. Sasa kichwa kinanizunguka kweli. Aliyemwambia ni nani? Na chama ni siri. Nani kaweza kutoa siri hii?
Kwa kweli hili unaloniambia hata kwangu mimi ni jipya, tena geni kabisa. Linawezekana vipi jambo hili kutoka nje mpaka nakufikia wewe eh? Ila kabla ya yote, vipi, ulijaribu kupiga ramli?
Mzee Kitumbi, usingeniona hapa. Ningekuwa nimepiga ramli, ningelimaliza huko huko juu kwa juu.
Hilo ni tatizo lako. Wewe ushakuwa mkubwa, umakini unahitajika sana. Subiri,
Ha?
tizama hapo.
Shemeji, mama yako wala haumwi, ila kilichokuwepo ni kwamba mama yako pamoja na Suzana kuna mambo ya kishirikina ambayo wanayafanya.
Mambo ya kishirikina?
Yaani ninamaanisha mamako na Suzana ni wachawi. Na hata hivyo wewe umeletwa huku kwa ajili tu ya kukamilisha jambo lao. Yaani jua litakapozama, itapoingia usiku, basi na kifo chako kitakuwa kimefika.
Wewe shemeji, haya mambo yote umejuaje?
Hiyo ninamaanisha kuna jambo ambalo limeshatengenezwa kwamba wewe usiku litakuvaa, litakusababishia kifo, na itapofika asubuhi tu kijiji kizima utatangazwa msiba wako.
Kajuaje huyu binti siri?
Sikiliza, hautakiwi kuwa na hasira katika hili. Shusha jazba, ondoa munkari. Sisi tushakuwa watu wakubwa na mambo yetu haya yanafahamika sana katika jamii ya watu, ila siri ni kwetu sisi, mimi na wewe tu. Kwa hiyo umakini unahitajika, punguza hii.
Mambo yatakwenda tu haya. Sisi watu wakubwa hawezi kutushinda huyu mtoto mdogo. Unanielewa?
Nitajaribu mzee Kitumbi.
Asante.
Mimi nina nini mimi? Oh, mimi hata kama
Pole sana rafiki yangu, na kuamuru utoke hapa.
kwa nini hawapati, hawapati
Kwa hiki ninachokifanya, baba yangu akija kujua lazima ataniua, lakini acha tu bora aniue kuliko rafiki yangu kupitia mateso kama haya. Siwezi kukubali. Pole sana rafiki yangu. Vipi? Wai, toroka, kimbia, baba asije akakuona akakukuta hapa akashida.
hawapati ona. Kuna muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha, japo yanafurahisha. Aya, aya, oh, aya, aya. Oh,
Wenyewe we binti, umenikosea sana, na nitakachokifanya nakijua mimi. Huyu mamako sana jifanya anajua kuyaona mambo ya gizani. Nilichokiweka safari hii gizani huwezi kukiona.
Tafadhali Nyaimba, tena tafadhali njoo taratibu eh. Huu mji wa watu. Na huyu mtoto unaongea naye ana wazazi. Tena taratibu, kwa kufanya nini binti yangu?
Bana we, binti yako ongea naye mwenyewe, si huyo hapo? Ongea na binti yako, na akikujibu na mimi anijibu tena kabla jua halijazama.
Haya niambie umefanya nini? Ushalikoroga ndime jamani.
Mama, mimi hamna nilichomfanya. Hujui pale maneno yako mama ulivyoniambia eh? Mimi nikaona haina haja tena kwenda kwa Selina. Nikatoka moja kwa moja nikamfuata Kindindi. Nikaenda kumwambia ukweli yote.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe una akili wewe kweli jamani ndime wewe? Mbona unapenda kunitafutia matatizo kila kukicha jamani? Yalikuwa nakuhusu nini? Eh? Kwa nini umeenda kutafuta vita ambayo haikuhusu ndime?
Sasa mama, mimi ningefanyeje eh? Yule mkaka watu mwenyewe mpole, mtaratibu, mcheshi. Sasa mimi nikaona mama haina haja ya kufa bila sababu, mtu afe bila sababu afu mimi naujua ukweli. Nikaamua tu nimwambie kila kitu.
No. Ndime mwanangu. Haya sasa inabidi uanze tiba mapema. Na nikukabidhi mkoba wako. Hata hii vita itakapokuja uishinde.
Vipi wewe? Mbona unatembea kama gari imekatika center bolt? Ningekugonga je? Ndio mngesema malori hayana breki au sio? Madereva wazembe kazini.
Chozi, leo nimepitia changamoto kubwa sana. Mzee Mageto amenifanyia kitu kikubwa sana siku ya leo. Ndio kwa sababu ya wema wangu tu.
Wewe unanipa mapepe unajua. Hapa yenyewe nimevuta bangizi mbili tu. Usizirushe zikapeperuka. Unapofanya papa na mimi unanipa mawenge unajua. Nieleweshe nielewe. Kwanza hakuna asiyejua kama ule mzee avieta. Shwa anapaa, ulienda kutafuta nini? Kilanga na kielele. Taliwa.
Wewe si unajua mimi na yule mtu wa rafiki yake. Yule rafiki yangu muda mrefu toka shule. Inabidi nikamsalimie. Sasa leo nimeenda kimenilamba Chozi, waza nini?
Ah, umeingia kwenye mtego wa mamba eh? Kaza siku nyingine. Nielezea nikakufanya nini hapo. Kama inawezekana nikaanzishe noma.
Eh bwana, hii sehemu sio salama. Twende kwa DC mbele.
Njoo mchumba.
oh, oh. Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani mimi?
Karibu kae.
Mamako yuko wapi?
Mama hayupo, ameenda shamba.
Sasa sikiliza, kwa uzembe ulioufanya jipange usiku kutujibu kwenye kikao. Kwa uzembe ulioufanya jipange usiku kutujibu vizuri kwenye kikao, nasisitiza.
Uzembe? Ni uzembe gani huo mama unaongelea?
Ina maana hujui? Wewe hujamwambia Ndime kama unatembea na Kindindi, na kisha umemwambia kama mwanangu nataka kumtoa kafara, na huyo Ndime nakwambia sasa, kwa taarifa yako, kesha mwambia Kindindi kama nataka kumtoa kafara, na Kindindi keshajua mimi mamake ni wa namna gani, ni wa aina gani, na mimi alikuwa hajui.
Kilichokutuma upeleke umbea kule mwanangu, sasa hivi ninachokuambia keshaondoka. Anaelekea Dar es Salaam. Sasa nakwambia hivi, usiku jipange kutujibu vizuri kwenye kikao. Mtoto, ningeweza kukufanya kitu kibaya. Bahati yako tu ni mtoto wa shoga yangu. Umwana nani chelo kulonja sukusuma nani? Eh? Ukulonga budala vya siri, kulonga budala vya siri. Shamba na ule. Sasa sikiliza, nakwambieje? Mama yako akija, nenda kamwambie nimekuja na nimekasirika mno. Alafu jipange usiku kwenye kikao, utujibu vizuri. Unaniangalia nini? Unatumbulia macho saizi, mpumbavu wewe. Mtoto gani?
Mungu wangu. Ndime kashaniponza mimi. Nitaenda kujibu nini kwenye kikao baadaye? Nilimwambia afanye siri lakini siwezi kukubali, lazima nimfuate.
Chozi. Mimi mwana Mageto aliniita, yule wa kike, mimi ni rafiki yangu. Aliniambia ana matatizo, ameingizwa kwenye chama cha ushirikina na babake. Na pale unavyomuona yule sio kilema. Sio hivi, yani mkono wake upo vizuri na mdomo wake upo vizuri. Kwa kaniambia nitafutie mganga wa kienyeji ili amtibu. Mimi nikaondoka nikaenda kumtafutia mganga wa kienyeji. Kwa nilivyompata nikarudi. Nilivyorudi namfuata twende kwa mganga wa kienyeji, ndio tunatoka tu babake huyo nyuma yangu. Ananiambia wewe una mdomo mdomo sana, nitakukomesha. Akanifanya hivi. Siku tukana chikunifanyia hivi, nikakuwa hivi, yani kama ndocha sio ndondocha, akili ikaruka. Naona nikamfuata nyuma nyuma mpaka akaniingiza ndani. Si unanielewa Chozi? Kwa alivyoniingiza ndani, nashangaa tu leo mwanae akaniita. Akafanya hivi. Nikatoka. Si unanielewa Chozi? Kwa nilivyotoka akaniambia kimbia kimbia, baba sije kukuona. Kwa hiyo nikakimbia, nikakutana nawe pale. Lakini Chozi mimi mpaka dakika sasa hivi hata sielewi, sijui jinsi gani ya kumsaidia. Mimi nachokiona wewe ndio msaidie. Wewe ukimsaidia itakuwa nafuu sana kuliko mimi. Na huko nyuma sijui wa msaada na babake utakuwaje. Naomba msaidie rafiki yangu Chozi.
Au sio? Mchumba unachekesha kweli wewe. Yaani zigo la miba unibebeshe mimi, zigo la mavi nipite kunuka wanakijiji wote wanikimbie. Kama nilivyokuambia awali, yule mzee avieta, mchawi, mwanga, spider na luka. Afu nataka mimi niende, mimi siendi. Afu maisha yao wale achana nayo. Kielele kitakuponza mchumba, utaumia. Unanielewa? Utafanyaje? Utaumia. Maswala yao wale achana nayo kabisa ya kuhusu. Ingekuwa ishu mtu ana losto, yupo ndani gendu gendu midenda, anataka mazingira ya bangi skanka, mimi ningemchukulia. Au madili ya kete kusafirisha, mi popote naingia, afu mi siogope, afu mi baridi tu. Hi? Mimi tena nikahangaike na wachawi wa kijiji hiki. Mimi mwenyewe ndugu zangu wote kina Nyamkumba, najua mimi nimerogwa akili zangu, au unanionaje? Wenyewe wanajua mimi sheta. Sema ndo story ile. Afu mchumba, nishaambia kakako kama mimi wewe na kumaende. Si unajua hutaki au? Hata kakako anajua kwa mambo ya watu acha, kielele acha. Utakuja kuumia, utakuja kufa, wakati huo wauni tunakukubali. Tunataka kula kiazi. Kwao tulia. Tulia kabisa, kaza. Yule mzee wewe ukikutana naye njiani, akikuuliza mazingira gani namna vipi, unamwambia naomba nisamee mzee, unajishusha. Unanielewa? Unafanyaje? Unajishusha kabisa. Mzee naomba nisamee. Afu kuhusu mazingira ya mwanae, angetaka kumuua au kumuumiza, angekuwa kashamuua, singeliweka ndondocha ndondokela hivi, angelimaliza. Maisha yao achana nayo. Mimi na wewe tunaangalia maisha yetu, umenielewa? Hizi taarifa usimpe mtu mwingine yoyote kwenye kijiji zaidi yangu mimi. Umenirusha sana, bangi zenyewe zilikuwa mbili tu hapa yenyewe nilikuwa nataka niingie underground. Sema nini? Siku nyingine kaza, unanielewa? Mazingira mengine unakificha ficha iko akitaka kukimega, anaenda nyumbani. Kimbia. Kimbiza nyanya chungu hizo. Mazingira fulani mtoto ile mbombo kra. Oya we.
Jambo, uko salama eh?
Huyu mwali wewe, mwali wangu yuko wapi? Nakuuliza, yuko wapi huyu? Huyu mwali niliyomwacha hapa.
Mimi sijui.
Siwezi kuamini kwamba Chumvi anaweza akalifanya hili. Ila nguvu zenyewe za uchawi nimempa hivi, hana hata muda mrefu. Itakuwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio unayojua nini cha kufanya, nini kimefanyika. Hilo wewe unalijua.
Baba, mimi naomba tu unisamehe.
Kabla ya kukusamehe, kwanza niambie yuko wapi.
Baba, mimi ndo niliyemtorosha kwa sababu yule ni rafiki yangu. Leo ilikuwa inaniuma sana kuona rafiki yangu anapitia mateso ambayo hana hatia nayo. Kwa hiyo kama adhabu baba, nipe mimi. Kama kuniua baba, nipe mimi. Lakini rafiki yangu hana hatia. Nimechukua ujasiri mkubwa sana, najua nitakuuzi baba kwa kufanya haya yote. Kwa hiyo nisamehe babangu sana. Nitaendelea kukubali yote utakayoniagiza na kurudi kwenye hali yangu ya kutumikia babangu, lakini rafiki yangu tu naomba awe salama. Penda sana rafiki yangu baba.
Usinifanye mimi mjinga. Sitaki masiala katika swala kama hili, kwa sababu yule ameshajua kila kitu hapa. Na je, hivi alivyoondoka huko, unajua ataenda kuwaambia watu wangapi? Hii itakuwa ni fedheha hapa kijijini, watu wote wajue kwamba Mageto Tumbalingala nini nakifanya au mimi niko vipi. Sitaki aibu kama hii. Sasa adhabu ya yule mtu ni kifo. Siwezi kumwacha salama.
Baba, msamehe rafiki yangu baba.